Kuwaste time, ningetaka kukaribisha wale wote wako online, karibuni sana, na hata nyinyi yote nimewakaribisha siku ya leo katika jina la Kristo Yesu. Tunaposimama tumkaribishe Pastor David in the mighty name of Jesus. Tusimame tumkaribishe kwa makofi katika jina la Kristo sana. Karibu sana mchungaji, in the mighty name of Jesus. Utunenee tusikie vile mbingu inasema. In Jesus name.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Fungie mkono kama waniona wanisikia. Bwana asifiwe. Thank you very much. Nachukua hiyo nafasi kuwakaribisha katika kanisa na wale ambao wako kwa online, karibuni kwa sababu ni wakati wa kusikia neno. Tumebarikiwa sana na uimbaji na mambo mengi ambayo yametendeka mbele ya kanisa hili tangia asubuhi. Be seated and we listen the word of God and God bless you. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tunakukaribisha wewe ambao unatuona kwa mbali. Distance is not a barrier in the realm of spirit in Jesus mighty name. Kwa hivyo tunajua ya kwamba the way you will be blessed, that's the way you will be blessed also in Jesus mighty name. Siku ya leo ni siku mzuri sana kwa sababu Mungu ameiandaa uwe pale nami niwe hapa ili tusemesane neno la Mungu. Na neno la Mungu ni nzuri sana. Neno la Mungu, Biblia inasema ya kwamba ni kumbukumbu la Torati. Ni Deuteronomy, na Deuteronomy ni kukumbushana mambo tuliambiwa na ni yale yale tu ambayo tulisikia siku za zamani, na ndiyo haya ambayo tunayanena na ndiyo atakayonenwa kesho, kwa sababu hakuna sheria ingine. Mwimbaji wa wimbo aliimba akasema hakuna sheria ingine ambayo imetoka juu mbinguni ila ni ile ambayo mlisikia wakati mlipoamini, ile ambayo ilimleta Yesu Kristo akaja hapa duniani na akafa msalabani na akatoka akiwa na ushindi mkubwa, na akasema ya kwamba tuliamini jina lake. Bwana asifiwe. Dakika hii kwa sababu tuko mwezi wa sita, wa tisa. This is the ninth month. Na ninth month kulingana na historia ya dunia tunajua ya kwamba vitu nyingi sana zinazaliwa. Hata mwanadamu mwanamke akishapata mimba mwezi wa tisa, hata kama umefika na yeye alikuwa amepata mimba Januari na ufike mwezi wa tisa na akose dalili yoyote ya kuzaa, hata madaktari, hata yeye mwenyewe anaanza kufadhaika, hata yeye mwenyewe anashangaa sasa kutatokea namna gani? Kwa sababu mtoto mambo ni mawili ama pengine ni matatu, lakini sana sana ni mawili. Ye mwenyewe mama afe ama mtoto akufe. Tena ni matatu, ama hao wawili wote wakufe, kwa sababu alikuwa na mimba lakini hakuzaa, hata hakupata nguvu ya kusukuma ili kilicho ndani yake kitoke. Kwa hivyo ni ombi langu wana Bethel Victory Church, praise the name of the Lord. Chochote mlizaa ama mlitungwa mimba Januari, na kizaliwe, na kizaliwe katika jina la Yesu. Hata yule ambao alipata mimba pengine ya mwezi jana, hata yake izae kama wakati umefika wa kuzaa na azae. Bwana asifiwe. Na tena mkishazaa, Biblia inasema ya kwamba sio nyinyi mlinichagua, bali ni mimi niliwachagua. Bwana asifiwe. Naye Yesu akaweka neno ndani yetu, naye akasema ya kwamba katika kitabu cha Yohana, nataka tu tuone hilo neno kwa kifupi ili niingie kwa main neno ambalo tutasoma na nyinyi. In the book of John chapter 15, Biblia inasema ya kwamba sio sisi tulimchagua bali ni yeye alituchagua, na akishatuchagua akasema tufanye tendo. Praise the name of the Lord. Na hivyo ndivyo tutakavyofanya brethren wa BVC katika jina la Yesu. Hata mgeni ambao wako mahali hapa, tujue ya kwamba Mungu ana jambo kubwa sana ambao anatuwekea sisi. Biblia inasema ya kwamba you have not chosen me, but I have chosen you and ordained you that you should go and bring forth fruit, and that your fruit should remain, that whosoever you shall ask of the Father in my name, he may give it to you. Praise the name of the Lord. Yesu akasema ya kwamba sio nyinyi mlinichagua, bali ni mimi niliwachagua, na tena nikawaordain na nikawatuma, nikawaambia enendeni sasa mkazae, na hayo mazao ambayo mtazaa na yadumu katika jina la Kristo Bwana. Kwa hivyo kila mmoja wetu, awe mwanaume, awe mama, awe mtu yoyote, mradi tu ameokoka na amekuwa ordained, amekuwa commissioned na huyu Yesu ambao ni mwokozi wetu, tuondoke na tukazae. Na tukishazaa, Na hayo mazao na yadumu katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Ambia moyo wangu sasa nitazaa. Ambia moyo wako wakati wa kuzaa umefika, kwa sababu mwezi wa 9 ni mwezi wa mazao katika jina la Yesu. Kama hujawahi patwa na uchungu wa kuzaa, sasa lazima watoto wa kiroho wazaliwe katika jina la Yesu. Kama vile watoto wa kimwili wanazaliwa, hata wa kiroho watazaliwa katika jina la Kristo Bwana. Ujumbe ambao niko nao asubuhi ya leo ni ujumbe ambao ni wa baraka. Bwana asifiwe. Mwezi wa 9 sio kuzaa peke yake. Hata wakati mtoto anapozaliwa, watu huwa wanasema ya kwamba na tufurahi na tushangilie kwa sababu tumepata mgeni. Na mgeni sasa ataingia kwa sababu tuko mwezi wa 9 na tunajua ya kwamba Mungu atatubariki na Mungu atatusaidia sana. Ninataka kusema baraka za miezi mitatu. Baraka za miezi mitatu. Praise the name of the Lord. That the head of the message title, blessing for 3 months. Praise the name of the Lord. You will be blessed within 3 months. Na Mungu atakubariki na Mungu atakusaidia. Hata kama hizo baraka zitakuja na ile kitu ambao ulipata kutoka Januari ili kiwe kizaliwe, within 3 months utakuwa umepokea baraka zako katika jina la Yesu. Na njia ya kupokea baraka ni gani? Njia ya kupokea baraka ni kuamini neno la Mungu, ni kumwamini Mungu na kushika sheria zake. Biblia inasema katika kitabu cha Deuteronomy 28 ya kwamba na hizi baraka mkizishika na muishike sawasawa, mtabarikiwa muondokapo na mtabarikiwa muingiapo. Na baraka za Ibrahimu na za Isaka zitakuwa urithi wenyu katika jina la Yesu. Sasa tutaona neno la Mungu katika kitabu cha 2 Samuel chapter 6. Ukisoma from verse 1 mpaka 23, sio mrefu sana, utasikia. Na kwa sababu mimi nitarukaruka, mimi ningetaka kwa wakati wako ambao unafaa we usome hilo neno, na hilo neno litakubariki sana katika jina la Yesu. Wacheni na tusome tusikie hili neno linasema namna gani. Again, David gathered together all the chosen men of Israel, 30,000. And David arose and went with all the people that were with him from Bar of Judah, and to bring up from the ark of God, whose name is called by the name of the Lord of hosts, that dwelleth between the cherubim. 3. And they set the ark of God upon a new cart, and brought it out of the house of Abinadab that was in Gibeah. And Uzzah and Ahio, the son of Abinadab, drove the new cart. And they brought it out of the house of Abinadab, which was Gibeah, accompanying the ark of God. And Ahio went before the ark. And David and all the house of Israel prayed before the Lord on all manner of instrument made of fir, wood, even of harp, and on the patless, and on the timbrel, and on the cornet, and on the cymbals. And when they came to Nikon, highlight that, and when they came to Nachon, threshing floor, Uzzah put forth his hand to the ark of God, and he took hold of it, for the oxen choked it. 7. And the anger of the Lord was kindled against Uzzah, and God smote him there for his error, and there he died by the ark of God. Praise the name of the Lord. And David was displeased because of the Lord's hand a breach upon Uzzah, and he called the name of the place Perez Uzzah to this day. Bwana asifiwe sana. Ninataka kunena habari ya Mungu na sanduku la agano. Biblia inasema ya kwamba sanduku la agano lilikuwa limechukuliwa na Wafilisti na likakaa katika nchi ya Wafilisti muda mrefu. Wakati ukafika, sanduku la Bwana likaendewa na Daudi. Biblia inasema ya kwamba jeshi kubwa likaiendea Na Biblia inasema pahali tumesoma ya kwamba wakaanza safari, wakati walipoishukua wakashukua gari mpya ambayo ilikuwa ikisukumwa na ng'ombe. Na Biblia inasema ya kwamba wakalibeba na wakalibeba na wakaenda wakiwa wakimtukuza Mungu wa mbinguni. Nami ninaona katikati ya wale watu ambao walikuwa wakibeba lile sanduku la Bwana, mimi ninaona ya kwamba kuna mmoja alipata hasara kubwa sana, hata alikufa. Uza alikuwa mmoja wa kusukuma sanduku la Bwana likiwa kwa wakati mpya, kukiwa kwa ile gari ambayo linabeba sanduku. Sanduku lilikuwa sawa na lilikuwa na nguvu nyingi sana, lakini wenye kulisukuma na wenye ambao walilishikilia, Biblia inasema ya kwamba Uza akaona kama litaanguka, akaenda akalishika. Kwa hivyo Mungu ambao tunamjua, Mungu ambao tunamtumikia, sio Mungu wa mchezo, ni Mungu ambao ni moto urao. Kwa hivyo huyu Mungu ambao amekuokoa, ukitaka baraka zake na wewe shika sheria zake sawasawa kulingana vile ameamuru katika Biblia. Biblia inasema ya kwamba Uza alikuwa tu kijana, lakini anaonekana yeye alikuwa na jinsi, yeye hakuwa mtakatifu mbele zake Bwana. Wakati sanduku lilipoanguka akaenda akalishikilia. Yeye alikuwa akifanya mambo mazuri, hangetaka sanduku la Bwana lianguke na lipotee, lakini alikuwa anataka sanduku la Bwana likae vizuri. Lakini moyoni mwake anaonekana pengine hakuwa amejihoji, hakuwa amejiangalia vizuri, kwa sababu wakati alipoliguza hilo sanduku likamgeukia na likamuharibu na likamuumiza sana. Mimi nataka kuongea habari ya Uza, niongee kuna mambo ya Daudi na niongee na mtu mwingine ambaye anaitwa Obed-Edom ambao ni Mgileadi. Biblia inasema ya kwamba katika mstari wa 10, turuke mpaka mstari wa 10, 11 ili tuendelee kulingana vile Mungu atakavyotusaidia. Tunaona Uza alikuwa kijana mzuri sana na alikuwa amechaguliwa katikati ya watu wao, lakini wakati sanduku ilipotaka kuanguka, yeye akaenda akalishika. Kwa hivyo tujihadhari sana wakati tunapofanya kazi ya Mungu, naye Mungu wetu atatubariki na Mungu atatusaidia na Mungu atatutenda mambo mazuri. Biblia inasema ya kwamba Uza alipata kufa kwa sababu aligusa sanduku la Bwana, pengine hakuwa amejitafakari vizuri vile ingetakikana. Hata nami nataka kukuambia kwamba kwa sababu baraka ziko, lakini wewe mwenyewe lazima uwe msafi. Lazima wewe mwenyewe ujihoji, ujue utalishika sanduku la Bwana namna gani. Kwa hii baraka za miezi mitatu, kwa sababu ziko, wewe kaa ukijua kwamba utazipokea namna gani. Na kwa sababu Mungu ni moto, wewe mwenyewe ujitakase ili upokee miujiza ya miezi mitatu kulingana na vile Baba atakavyotusaidia. Katika 10 nataka tusome. Biblia inasema ya kwamba so David would not remove the ark of the Lord unto him into the city of David. But David carried it aside in the house of Obed-Edom the Gittite. And the ark of the Lord continued in the house of Obed-Edom the Gittite 3 months. And the Lord blessed Obed and all his household. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba and the ark of the Lord continued in the house of Obed-Edom the Gittite 3 months. And the Lord blessed Obed-Edom and all his household. And it was told King David, saying, the Lord has blessed the house of Obed-Edom and all that pertained unto him, because of the ark of the God. So David went and brought up the ark of God from the house of Obed into the city of David with gladness. Praise the name of the Lord. Hii majina ni ngumu, wewe ita vile unaweza itamuka, lakini tunajua ya kwamba Obed-Edom huyo alikuwa mtakatifu. Anaonekana hata hakuwa kwa laini ambao ya wale ambao walienda kubeba sanduku. Lakini Biblia inasema ya kwamba kwa baraka zikamkuta kwake, kwa sababu wakati sanduku liletea wana wa Israeli fujo na matata nyingi sana wakiwa njiani, Biblia inasema ya kwamba Uza yeye akapigwa akakufa. Biblia inasema ya kwamba Uza wakati aliposhika hiyo sanduku, Biblia inasema ya kwamba hiyo sanduku ilikuwa na power, ilikuwa na uwezo, ikamkonga na ikamuangusha. Na hata kama walikuwa wanataka kuipeleka katika sete ya David, Biblia inasema ya kwamba mfalme Daudi na jeshi lake wakasema hapana, hii sanduku ni matata, hatutakuwa tukipokea neema ya Mungu hivyo bure, lazima tujihadhari.
Lazima tuchunge. Tunaona baraka na sanduku la Bwana likitoka katika nchi ya Wafilisti ikipelekwa the city of David. Biblia inasema ya kwamba ikiwa jiani, huyu Uza alikuwa kijana mzuri sana na alikuwa anafanya kazi ya Mungu, akaenda akajishikilia. Mara moja akasikia pwa, nguvu zikashuka. Kama vile mmoja amesema ya kwamba tumehisi uwepo wa Roho Mtakatifu, tumetembelewa kwa njia kubwa. Kwa hivyo ni wajibu wako we mwenyewe uwe connected, ujitakase na ukae kwa laini ya Bwana ili uweze kuaccommodate hizo baraka na uweza wa Mungu katika jina la Yesu. Mimi nataka kusema namna gani? Naye huyu Obed-Edom alikuwa kwa hiyo njia, na wakati alipokuwa kwa hiyo njia, sanduku likawaletea fujo sana na matata mingi. Hata Daudi akaogopa, akasema hii sanduku lazima tuishukue tuipeleke kwa huyu mtu. Na wakati ilipopelekwa kwa muji wa huyo mtu, huyo mtu akajua ya kwamba ni sanduku la Bwana. Na wakati aliposikia ni sauti ya Bwana, ni sanduku la Bwana, na vile limefanya wale ambao walikuwa wakilibeba, hata yeye akaogopa sana, kwa sababu walisema, hata wengi walikataa kupokea hiyo sanduku. Hakuna mtu angekubali lilale kwake, kwa sababu kama angekuwa mtakatifu lingemuangamiza. But I thank God kwa sababu huyu mzee anaitwa Obed-Edom. Biblia inasema ya kwamba akalishukua likawekwa kwake, na baada ya miezi mitatu, praise the name of the Lord, badala ya kuangamiza familia ya huyo mzee wakabarikiwa. Haleluya! Biblia inasema ya kwamba mambo ni mawili, yale Mungu ambao anapeana, anapeana uzima na moto wa milele, anapeana baraka na anapeana laana. Tunaona Uza alipata laana, alichapwa na sanduku, yeye akaangamia. Lakini Obed-Edom yeye akapokea sanduku na moyo safi, nyumba yake ikabarikiwa baada ya miezi mitatu. Itaweza kuwa ni dakika 3. Siku moja kwa Mungu ni kama miaka 1000 ya wanadamu. Kwa hivyo tukifanya hiyo mahesabu ya Mungu, baraka zako zaweza kuja na dakika 3. Baraka zako zaweza kuja na wiki 3. Haleluya. Sitaki tutoke kwa siku 3. Hatutaki tutoke kwa 3. Itaweza kuwa sekondi 3. Itaweza kuwa 3 minutes. Itaweza kuwa 3 weeks. Itaweza kuwa 3 months. Haleluya. Na tena itaweza kuwa miaka 3. Hakuna miaka 30, ni miaka 3 maximum. Praise the name of the Lord. Be connected na baraka za Mungu. We embrace sanduku la Bwana, na wewe utabarikiwa kwa dakika 3. Utabarikiwa kwa miezi 3. Utaweza barikiwa kwa masaa 3. In the name of Jesus. Hallelujah. Mimi naona watu wanatoka hapo wakiwa wamebarikiwa. Mimi naongea Mungu wa baraka. Mungu wa baraka. Hallelujah. Na ni Mungu wa baraka wa miezi 3. Hutagojea sana. Ni nini zinapandwa ambao zinafunwa kwa miezi 3? Ni viazi na mboga na beans na maharagwe. Inakuwa miezi 3. Ah, sio baraka mupate. Hatutaki ya mahindi, hatutaki ya mahindi miezi 9, tunataka ya maharagwe. Hizo baraka pokeeni katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba baada ya miezi 3 mzee Obed-Edom akabarikiwa. Mfalme akasema nasikia namna gani? Ati ni baraka sio laana. Wajua alikuwa anasema huyu mzee ataangamizwa mpaka na watoto. Yeye alijua, haleluya, ku maintain sadaka baraka nini? Ark. Sanduku la agano. Na unajua sanduku la agano walitembea na physical, lakini sisi tunalishika in spirit, in faith. Praise the name of the Lord. Sisi tulipokea wakati tulipookoka, tunza hiyo. Hiyo ndio itafanya ubarikiwe na baraka za miezi 3 katika jina la Yesu. Haleluya. Na kuna tendo lilitendeka wakati miezi 3 ilipoisha. Biblia inasema ya kwamba Daudi alisikia, hata yeye alitoroka. Daudi alikuwa mfalme na alikuwa anapendezwa na Mungu sana, na alikuwa anamuibia Mungu. Hata hapo ndio sasa, kama unatafuta pahali Daudi aliiba mpaka mavazi ikaanguka, ni hapo tu kwa baraka za miezi 3. Katika mstari wa 12, and it was told King David saying, the Lord has blessed the house of Obedem and all his pertaineth unto him, because the ark of God. So David went and brought up the ark of God from the house of Obed-Edom into the city of David. Praise the name of the Lord. Wakati aliposikia kwamba Mungu ameashiria baraka na baraka zimefikia Obed-Edom miezi 3, kama hakuwa na shamba akapata shamba, Kama hakuwa na gari pengine akapata. Kama watoto wake hawakuwa wameolewa wakaolewa wote. Kama alikuwa na shida za magonjwa na maradhi akapona. Daudi mfalme akasikia akiwa kwa City of David. Akasema hiyo sanduku pahali ilikwama. Tunasikia kwamba inaendelea kubariki huyo mzee. Akaiendea, wakajitakasa, wakawa wasafi mbele za Bwana. Biblia inasema ya kwamba akatafuta kwaya. Kwa hivyo praise and worship mnahitajika sana hata wakati sanduku tunataka kulitunza. Praise the name of the Lord. Akatafuta jeshi na wakaongozwa na wimbo. Biblia inasema ya kwamba wakamuendea huyo mzee, wakamwambia tumesikia na hata tumefahamu vile Mungu amekubariki baada ya kupokea sanduku la Bwana. Nasi tumekuja kulishukua ili tupelekee Waisraeli wote katika City of David. Bwana asifiwe. Lakini njia ya kulifikisha lilikuwa na tabu sana. Kwa hivyo nasi tukae kama tunataka kumaintain baraka, tujue ya kwamba Mungu anatuangalia sana na Mungu anataka kujua tunakaa namna gani. Na tunasikia kwamba sanduku ikapelekwa katika mji wa Daudi, na kuna mambo mengine ilileta laana. There is blessing and there is curse. Obed-Edom akabarikiwa, Uza akalaaniwa kwa sababu alikufa. Na tena kuna mwingine, hata mke wa Daudi alilaaniwa kwa sababu ya sanduku. Kwa hivyo tujihadhari sana, kuna laana na kuna baraka. Kwa hivyo Mungu wetu tumuheshimu na tukae kwa laini zake, na yeye atatunyoshea mkono wa baraka, atakuwa akituinua na atakuwa akitenda mambo mazuri kama tutatunza neno lake, kama tutatunza agano lake. Na Biblia inasema katika 28 Deuteronomy ya kwamba mkitaka kubarikiwa mshike maagizo yangu sawa sawa, mtabarikiwa mpaka mataifa wajue ya kwamba mmebarikiwa. Obed-Edom akabarikiwa mpaka mfalme Daudi akasikia akiwa City of David. Hata majirani wakajua huyu mzee miezi mitatu tangia alipokea sanduku amebarikiwa katika jina la Yesu. Si Mungu awabariki, si Mungu abarikie kila mmoja wetu. Kusipatikane mtu ambao hatabarikiwa na hii sanduku katika jina la Yesu. Na sanduku ni neno ambalo ulipokea. Sasa tunabeba sanduku na roho zetu. Hiyo beba sawa sawa, na miezi mitatu pokea baraka zako. Miezi mitatu pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Na mimi naona kama neno litaendelea. Praise the name of the Lord. Hiyo ilikuwa appetizer. Ambia mwenzako hiyo ilikuwa appetizer ya first service, sasa main service. Praise the name of the Lord. Ambao sasa tutakuwa na time ya kuelezea, itakuwa sawa sawa katika jina la Yesu. Lakini nataka kuguzia yule mwingine ambao hakubarikiwa na hiyo sanduku. Biblia inasema katika mstari wa 16, and as the ark of the Lord came into the city of David, Michal, Saul's daughter, looked through a window. And saw King David leaping and dancing before the Lord, and she despised him in her heart. Praise the name of the Lord. Wakati waliposikia Obed-Edom amebarikiwa sana, Mfalme Daudi akaliendea sanduku, akaenda na kwaya, akaenda na worshipers, waka praise the Lord na wakasema baraka na fadhili za Mungu zadumu milele na milele. Daudi akakatika. Haleluya. Naona alikuwa anakatika kama vile Adam na dada Dorcas, Mario na wale wengine, hata wengine wanafanya kamguu namna hiyo. Haleluya. Sio nyinyi wa kwanza. Daudi alikuwako. Mzee Daudi alidance na alikuwa mfalme. Biblia inasema ya kwamba mke wake akamspot. Nafikiria alikuwa anakaa kwa ghorofa. Biblia inasema ya kwamba akamwangalia wakati sanduku linakuja, anaangalia sanduku likija. Wakati napokuja mfalme anasema tusimamie hapo. Weka wimbo juu. Haleluya. Ai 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 ai. Wanasakata, wanakonga ile goma yenyewe. Haleluya. Hata muinjilisti Dominic saa zingine anafanya tu miguu namna. Ai ai ai. Kumbe hii ni uzao wa Daudi. Bwana asifiwe. Wale ambao wako na damu, wale wako na DNA ya Daudi, wimbo hawafundishwi. Haleluya. Jiunganishe na wafalme. Haleluya. Haleluya. Ukiona mtu anaibaga akiwa amekaa namna hiyo, pengine huo ni wa uzao wa kina Saul. Wewe wajua mke wa Daudi yule anaitwa Mikal. Hawajui maneno ya kukatikia Bwana, hawajui kumuibia Bwana. Haleluya. Wana be there. BVC family, tuwe connected na damu ya Daudi. Praise the name of the Lord. Mimi nishangaa kwa sababu worshiper mmoja hapa aliiba siku moja, sitawaambia ni nani. Akaverereka nikamuona juu ya meza. Haleluya! Mimi nikajua anointing ya Daudi.
Haleluya. Nikajua anointing ya Daudi imefika hapa Bethel. Haleluya. Na neno litaendelea. Mpigieni Bwana makofi. Amen, amen. Tunataka kuomba katika jina la Yesu. Amen, amen. Hiyo anointing msiichezee. Hiyo inateremusha ngome. Hiyo inateremusha funjo. Ukiona mtu hataki kujitikiza ni kama alikuja kama yule mtu ambaye amemeza taribu hataweza akainama. Muambie yeye anataka maombi. Asiwe wa familia kina Sauli. Kwa sababu hao ndio walikuwa hataki kuka. Hey. Bwana asifiwe. Sasa huyo mke wake akamspot akiwa mbali akidance, kwa sababu alidance na akadance, yeye akamshukia na yeye akamuonea kijisho, yeye akasikia wivu sana. Hata wakati unapoiba ukiwa mbele za Bwana, wachana na watu. Wachana na watu. Kama ulikuja kuona watu wakiiba na wewe wachana na yeye. Haleluya. Wacha tumtazamie Bwana. Yeye atatubariki na atatutenda mambo makubwa katika jina la Yesu.